Habari ndugu yangu.
Salama sana.
Nimepokea ujumbe wako kwamba ulikosana na mke.
Ni kweli.
Hebu tuambie tu kwa ufupi ni nini ilitokea.
Okay, ilikuwa ni Jumapili asubuhi. Wakati nimejitayarisha naenda kanisani. So nimekaa hapo nimekunywa chai, bado nilikuwa nimevaa vest. Nikamuuliza ile shati yangu naendanga nayo kanisa iko wapi? Akaniambia, "Ah, wacha kunisumbua."
Ah, wacha kunisumbua. Sasa hiyo ikakukasirisha.
Anikasirisha na nikashtukia nimemchapa. Hata vile nilimchapa kofi sijui ilikuwaje tu, nilishtukia tu nimemchapa.
Na hii ndio mara ya kwanza unampiga?
Ah, ni mara ya pili sasa.
Mara ya pili.
Mara ya pili.
Wewe unajua uende ikawa hiyo mara ya pili uliambiwa this is the last warning, ukampiga tena sasa juzi ama jana. Ilikuwa ni jana, juzi.
Sunday.
Sunday.
Juzi Jumapili.
Kwa hivyo ulikuwa unataka tumpigie, umwambie pole na nini tena?
Mwambie pole, arudishe hasira chini, anisamee kwa ile nilimkosea yote. Na pia ajirekebishe, nikimuuliza kitu asikuwa ananijibu vibaya hivyo, inanikasirisha haraka hivyo. Pia yeye anaelewa mimi ni mtu wa hasira ya haraka.
Okay, kwa hivyo wewe, kwa vile wewe ndio umekiri kwamba ulifanya makosa, tutapigia mke wako ili muweze kupatana. Haya, mmekaa kwa ndoa kwa miaka mingapi?
Miaka 3.
Miaka 3 eh? Mna watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili eh?
Ndoa yetu iko na watoto wawili. Yeye alikuja na wake na mimi nikakuja na wangu. So watoto wote mimi nachukuanga ni kama ni wangu tu.
Oh, kila mmoja kuna mtoto mmoja mmoja. Okay, hamjapanga kupata mwingine ama hiyo mliamua mka hivyo?
Kuna plan niko nazo lakini si sahihi.
Sio sahihi. Haya, shikilia kidogo basi tumtafute eh?
Sawa, asante.
Usikate simu. Kwa hivyo acha tusikie Malina anasemaje. Hello.
Hello.
Malina, habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi. Na kupigia kutoka Radio Jambo. Patanisho. Sasa mume wako ndiye ametutumia SMS hapa. Akituambia alikukosea sana siku ya Jumapili wakati alikuuliza nguo yake ya kanisa. Sijui wewe ukajibu namna gani?
Unajua? Yeye aliniuliza ndio shati yake iko wapi. Nikamwambia yeye mwenyewe aliniambia hiyo Saturday, aliniambia atapanga kesho akiamka ndiye atajua nguo yenye atavaa. Nikachukua hapo hivyo shati mbili nikaweka hapo kwa kiti.
Ulimwekea shati mbili, achague.
Niliziweka hapo kwa kiti. Sasa venye nilimaliza kumwekea hapo, venye alitoka bafu akakuja akaniuliza, nikamwambia wewe uliniambia ukishaamka asubuhi ndio utajua nguo yenye utavaa. Sasa nikamwambia ndio hizo shati mbili ziko hapo, so sijui ni gani utavaa. Aya, kwa hiyo harakati venye nilimjibu hivyo na akanipiga kofi.
Aya.
Aya, venye alinipiga kofi mimi nikamwambia ni sawa, siendi kanisani juu ushaniharibia mood ya kuenda kanisani. Ina maana gani niende kanisani kama nimejam? Aya, akasema sawa, hata yeye pia haendi kanisani.
Yeye pia kagoma.
Akasema yeye pia haendi. Akaniambia sisi tuende. Sasa akanigonga tena kofi kwa barabara kama watu wanaona.
Ai, tena kwa barabara.
Kwa barabara tena tulikuwa tuko karibu kufika kanisani. Akanigonga kofi. Sasa mimi nikanyamaza tu, sikumjibu. Nikanyamaza. Sasa akaanza tu kunitusi tu hapo vibaya vibaya chenye siwezi tamka hapa hewani.
Kweli.
Alinitusi tu mambo mengi tu, so sijui anadai aje.
Yuko hapa kwa line Clinton.
Yes, Bwana Gidi.
Kumbe wewe ni mkorofi hivi. Ulimpiga tena mke wako karibu na kanisani.
Ilikuwa ni hasira tu Bwana Gidi.
Hii ni hasira aina gani?
Sasa sijielewi. Hiyo siku hata sikujielewa. Hata sijui ni nini nilifanya hiyo siku.
Haya, ongea na mke wako kwa sababu tayari amejieleza na umesikia yote ambayo amesema.
Hello.
Hey.
Ma'am, good morning.
Poa daddy.
Umeamkaje?
Nimeamka poa.
Pia mimi nimeamka vizuri penye niko. Naendelea na kazi kama kawaida. So nilikuwa nasema hivi.
Mama, unajua vile mimi nakupenda. Unajua zile njia tumepita nazo zote mimi na wewe. So nimekuomba tu msamaha tu, nisamee tu, sijui nini nilifanya, nisamee tu, sitarudia tena. Hata mimi nasikia uchungu ndani ya moyo wangu. Maana nilikukosea sana, nisamee tu mke wangu, nakupenda sana.
Ni sawa, mi sina shida na wewe, lakini pia ubadilike.
Sawa, nitabadilika.
Haya, kwa hivyo ni vizuri sana ndugu yangu Clinton, umeweza kuomba msamaha mapema na mimi natumai kwamba umesamewa. Sijui kama umemsamehe Malin.
Mimi nishamsamea kwanza, hata sinako shida na yeye.
Okay, haya bwana Clinton, unajisikia vipi, umesamewa?
Nasikia vizuri, at least hata leo nitashinda vizuri, sitakuwa na mawazo mengi kazini.
Okay, haya, kwa vile nimekawia sana kuapisha mtu, nataka uinue mikono juu mali huko, ndugu yangu bwana Clinton. Hii ni lazima bwana, hii ni lazima. Watu wamekawia kula kiapo hapo bwana. Inua mikono bwana, kwa sababu sitaki urudia ya makosa tena, sitaki ukosee Malin tena, eh? Kwa hivyo umeinua mikono juu.
Sawa. Nimeinua mikono.
Nataka utaje majina yako yote mpaka ukoo. Mimi Clinton, tuende kazi. Mimi
Clinton Kate. Na hapa ya kwamba
Kutoka wapi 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 wapi?
Haya, tuende kazi.
Haya, mimi
Clinton Kate kutoka Vihiga. Na hapa ya kwamba
Hujamaliza kijiji, lazima Village, kijiji, mahali unatoka.
Village.
Mimi
Clinton Kate kutoka Vihiga, kijiji cha Mbale, ukoo wa Gisemba, na hapa ya kwamba
Sitamkosea tena mke wangu,
sitamkosea tena mke wangu Marlin,
sitampiga,
sitampiga,
na nitahakikisha kwamba nikipandwa na hasira nakimbia nje,
nitahakikisha kwamba nikipanda na hasira nakimbia nje, natoroka,
narudi kama nimetulia.
narudi kama nimetulia.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Haya, ambia Malin maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho, tafadhali mwambie.
Hello Marlin.
Hey.
Yeah, my dear, I love you. You know how much I love you. Nitakupenda sana. Na mimi hakuna kitu kingine naweza nitofautisha na wewe. Na kama unajua mimi nakwambianga nakupenda kama yule Yesu wa Tongareni.
Uh-huh.
Nitakuendelea kukupenda hivyo. Wewe nikikuona nafurahianga vile nasikianga zile vituko za Yesu wa Tongareni nikifurahia, nafurahia sana kukuona hivyo na kukuona wewe.
Kwani mimi nafanana na Yesu wa Tongareni?
Malin, umeuliza swali nzuri sana. Umeona anafanana na Yesu wa Tongaren? Eh?
Nimesema hivyo kwa sababu ananifanyanga na kuwa na furaha sana. Si ati anafanana na yeye, yani ananifanyanga na kuwa nikiwa na yeye nafurahia sana. Yani kila kitu nafurahianga sana nikiwa na yeye.
Haya basi ukome kumpiga tafadhali. Haya, Malin, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia bwanako tafadhali tukimalizia patanisho.
Okay, mimi pia nimekubaliana na yeye venye amesema. Kwa sina mtu mwingine kando na yeye. Anampenda pia zaidi. Na kitu yenye namuomba sana abadilike, bora atakuja kunipoteza.
Umesikia vile umeambiwa?